Kama umekaa na msichana muda mrefu bila kwenda kwao, sasa siku ukienda,
Kama mtu amechukua msichana wa watu na bado kule kwao kwenda, sasa anapigwa hizo mbuzi kama ni tatu, kuna kajama tatu.
wa vijana wafuate ile njia nzuri ya kuoa kuliko hii ya sasa ambao wanafanya. Manake hii ya sasa naona wanasema sijui ni come to stay, ile si nzuri. Nzuri ni ile uende kwa wazazi wake, ujue mahari, upatiane mahari, haya ndio muoe. Au hata kama umemchukua tayari, usimalize muda mrefu.
Wa ndoa ya siku hizi haendelei, haviendelei sana. Kule kuendelea na yule bibi inavunjika katikati.
Wa Mijikenda walitoka Singwaya, walipotoka Singwaya wakaja mpaka walipofika hizi area hizi za huku ambao kunaitwa Giriama. Sasa Giriama walibaki wakawa wamechoka, wakaendelea wale wengine. Walipoendelea wapata Wachonyi pia wakachokea kule upande ule, wakabaki kule, wakauma kule wale wengine Warabai, mpaka walipofika sasa ile Mijikenda wote walikuwa wana chungu chao ambacho ndio huwa wanabebea vitu vyao. Sasa hiyo inabebwa hiyo. Sasa walienda wakichoka, wakibaki wakibaki mpaka waliobaki nacho ni wale walioenda mpaka kikaanguka kule upande ule. Sasa kilipoanguka hapo ndio safari ikawa imeishia hapo, hawawezi kuenda tena. Kamila Kigiriama hiyo ndoa alikuwa msichana hata haonani na bwana. Wazazi ndio walikuwa wanaonana. Mimi na wewe kuna watoto wetu. Mimi nataka yule mtoto wangu amuoe mtoto wako. Sasa walikuwa wanazungumza wazazi. Hata kijana ataambiwa tu nenda. Kuna kitu tunaita aro. Aro kwenda kuzungumza na msichana. Maanake ulikuwa unafanya kumuona, lakini sasa imesemekana yule ndio utamuoa. Sasa unaambiwa tumepanga leo jioni nenda. Ilikuwa ni time za jioni jioni. Unaenda pale, utakaribishwa, mmepangiwa kila kitu, utawekwa ndani ya nyumba uzungumze na msichana. Sasa wazee ndio wana hiyo siku wanaenda. Wakifika, haya, kuna vitu pale ambavyo huwa ni vifanye. Vitu mwanzo, kuna kitu tunaita kajama. Kajama ile ya kwamba watu wajuane. Manake wanajuana, lakini sasa wanajuana hiki mambo ya kindoa sasa. Sasa inatolewa ile kajama, watu wanaambiana majina. Maanake walikuwa si mbali na mbali, watu walikuwa hawaoi mbali, ilikuwa ni majirani majirani, lakini sasa watu wataambiana majina tena, au unaitwa nani? Waongee mpaka wamalize pale. Kila mtu sasa tumemaliza hii, tumejuana sasa. Mmekuja vipi? Tumekuja tunataka kumuoa huu, lakini walikuwa kuoa, kutaka kuoa, unasema nataka mzungu wa usungu. Mzungu wa usungu ndio umefuata msichana pale, mmefuata msichana unaitwa mzungu wa usungu. Tunataka mzungu wa usungu. Oh, ni nani sasa? Atajwe jina yule msichana. Unaweza kuwa kuna wasichana wengi pale. Sasa atataja jina yule msichana, kitajwa jina. Sasa sema sasa oh, amemtaja. Sasa ataitwa yule msichana. Aje pale. Hapa kuna history hii unaijua? Naijua. Kwa hivyo bwana wako ni nani? Ni fulani. Hawa wazee watakuwa ndio ni mtoto wao sasa. Sema arudi sasa.
Hata ile mambo ya kufuata ile ya mahari sasa ni wale wazee wa kwenye yule mume manaleta huku vitu iliyo nini, manaza piga male ile mahesabu ya mali. Sasa nimekuja wale mamejua manataka yule mtoto wa kike kule, lakini wale manao sasa tuzungumuze mahali sasa, kama ni mahari ni pesa ngapi? Ile mali mali
So ni
sasa ile mali indakuwa ni kama manataja nini, ng'ombe ndama 28 vile na nzao, ndama 28 na nzao.
Mji unaweza kuwa na mahari yake, aina yake. Lakini huu mji mmoja hawezi kwamba msichana huyu aolewe na mahari ile, msichana mwingine aolewe na mahari nyingine. Walikuwa hiyo ni sawa, lakini mji mwingine walikuwa wanaweza kuwa na kiwango chao tofauti. Umeambiwa hizi, umeambiwa 28 na nzao.
Hizi ndio huwa mara nyingi wana negotiate sana. Lakini kuna mambo ya pombe hapo ndani. Ukiambiwa hizo hizo ndama 28, alafu kuna pombe hapo ndani. Hiyo pombe sasa hunegotiate hiyo. Hiyo iko fixed ikaja 24 na nne nyingine ni zile za siku ya ile ya kuhasa. Kwa hivyo ni 28, lakini mara nyingi huwa zinatajwa hizi 24. Zile nne utazileta siku ile ya kuhasa ndio zitakamilika 28. Lakini hizo hunegotiate. Lakini hizi ndama 28 na nzao hizi ndio mna negotiate hapa, mna bargain mpaka mhakikishe mmefikia wapi ndio. Haya.
Mambo ya ndoa, ile mali imekuja sasa, bado kuoana, si ndio? Sasa yule mzee wa kule andakuja na kajama. Kajama ile inasema ya raha agbaga mfunga. Mekuja hii kajama, chukua hii. Nataka mbadha. Mbadha, nataka mbadha ya yule, nataka yule mkaza mwana. Kajama moja. Haya manakunywa ile kajama maku kwambia ile siku ya kuwa undakuja kuchukua yule msichana. Ile ukija na ile wale wazee makija na ile kajama, wewe unaambiwa ile haji, ile nini, ile siku yule mtoto wako wa kiume andakuja chukua bibi sasa.
Haya, ile siku akifika akija, haya huyu bibi atawekwa kama ndani ya nyumba kama siku 3 hivi. Awekwe ndani ya nyumba. Haya, ule wametayarisha tayarisha vitu ile kama harusi. Wametayarisha ile harusi. Siku akija ile anakuja na watu wake, haya wanakuja sasa, ndio inakuwa ile siku ya kuhasa sasa. Pale wataleta zile kajamaine za kuhasa, maanake wale wazee mpaka wapate zile kajamaine ndio waendelee na ile kuhasa. Haya, wakipewa zile kajamaine wanatayarisha ile hali mpaka haya waanze ile time ya kuhasa. Bibi harusi atolewe ndani ya nyumba, maanake amewekwa ndani ya nyumba, aletwe pale. Haya, sasa waje wawekwe pale na bwana wake, huyu yuko hapa, huyu yuko hapa. Hapo sasa haya. Sasa wazee wataanza ile kuhasa sasa. Wataanza kutumia yale maji. Yale mafuta watamwagiwa baadaye, lakini wanaanza na maji. Yale maji, yule mzazi wa kiume ataanza. Anaweza saa hii naona wameleta vikubwa, wanaita watu wao mwanzo ndio awe mwisho, lakini alikuwa ni mzazi wa kiume na mzazi wa kike. Labda kuongezea shangazi pale, wale wa kitambo. Sasa mzazi wa kiume ataingia pale, aanze ile kuhasa, apewe yale maji, itakuwa ametayarishwa kwenye chungu yale maji. Haya, na kuna kitu inaitwa kaha. Kitu ya ile ya nazi ile sasa imetobolewa, imewekwa mpini, imetolewa ile nazi pale ndani, hiyo imewekwa mpini ya ndio anachotea hayo maji. Haya, ataongea hayo maneno kumwambia yale mawaidha ambayo ataishi kwa Bwana, vile ataishi kwa Bwana. Anamwambia kila kitu vile utaishi, uishi vizuri, uishi namna hii, ile hali nzuri ya kuishi yani. Alafu anakunywa yale maji, anamwagia hapa kwa roho. Anafanya hivyo. Haya, huyo atafanya hivyo, akimaliza ondoka sasa, wanaondoka. Kuna wimbo na wanaimba Kayombo. Kayombo mwana anaenda. Anaenda kwa watu. Sasa ni haya, anaenda huyu anaenda kwa watu sasa ameolewa. Ndio wanaenda wanamsindikiza, haya anachukua bibi yake anaenda.
Nyimbo yenyewe ni Kayombo mwana nende kwatu, hahe anende, Kayombo mwana nende kwatu. Siku hizi imebadilika kwa watu mamingia hii madini. Maana hasa kwa Kikristo. Ndio mambo yamebadilika. Siku hizi kama msichana anaolewa ni Kristo. Ndio imebadilika. Harusi ni ya Kristo. Kile kigiriama cha zamani. Maana hii mambo ya sasa ndio inakupotesha sisi Wagiriama.
Na labda kuongezea na hapo. Mimi naona sahihi wale wasichana wanaolewa sahihi wanakosa ile radhi ya wazazi. Maanake hawapewi. Maanake Wakristo hawana ile mambo ya kuchukua maji na kumwagia kwa roho. Ile huwa mzazi amesafisha roho vizuri, ako na radhi anazipatia zote. Siku hizi wanahubiri tu neno pale, vile ndio hivyo, mtu atasimama lakini hataenda kugusa maji kumgusa roho yule mtoto, hata wanaenda lakini wanakosa radhi za wazazi. Maanake wameacha hiyo mila.
Si hata zile ndoa zenyewe siku hizi anaweza amefungwa ndoa, msichana ameolewa na ndoa halafu ikavunjika kama miezi miwili, miaka miwili vile makawachana.
Ndo sababu. Na uhasi wa siku hizi, wa ndoa ya siku hizi haendelei, haviendelei sana. Kule kuendelea na yule bibi inavunjika katikati.
Msichana kama anaolewa na watu kama hao, ni aje atakuja fanyiwa ile ya huku? Haiwezi kufanywa kwa maana si hatujui, lakini ni msichana wetu, tunamtoa hapa, tunamfanyia hiyo yetu, aende hivi. Hata kuna mfano mmoja, kuna mwalimu mwingine hapa kwa Uganda, Wafula, anaitwa Wafula. Alioa msichana wa huku na ilifanywa harusi yake huku mpaka haya. Na naona hajaenda naye kwao. Bado yuko na mwalimu. Kwa hivyo akija ni nafanywa hii jambo. Kama umekaa na msichana muda mrefu bila kwenda kwao, sasa siku ukienda, kitakachokupata kule, mwanzo kuna kitu inaitwa kisema wivi. Ni kutambulisha ule kwamba we ni mwizi, kutambulisha kwamba mimi ndio nilikuwa nimemchukua huyu mtoto wenu. Sisi kwetu tunaita kisema wivi. Sasa ile kitambo ilikuwa ni mbuzi tatu na kajama tatu. Na ulikuwa unatoa wale mbuzi wenyewe kabisa na pombe zile kajama tu, na kajama ilikuwa ni bei rahisi. Lakini saa hii wamegeuza, watu wamegeuza. Anaweza kuambia ni mbuzi tatu na kajama tatu, lakini hiyo mbuzi sasa akakwambia mbuzi moja ni 5,000. 5,000 au 6,000. Kwa hivyo ikiwa 6,000 itakuwa ni 18,000, alafu na hizo kajama, haya, unaweza kuwa kajama ni shilingi 1,000. Haya, ukichanganya hapo sasa ndio unapata hiyo kisema wivu. Unatoa hiyo sasa, alafu ndio unatoa kajama tena ya kuambiwe mahari sasa. Na sasa hapo utakuwa huna bageni, bageni itakuwa haina nguvu hapo. Manake kila ukisema sasa nipunguzie utaambiwa hapana, wewe ulikuwa unaonyesha uko tayari wewe. Si ulifanya kuchukua tayari? Ulikuwa unaonyesha uko tayari wewe. Kwa hivyo lete. Kwa hivyo hapo bargaining power yako na pia itapungua.
Hao kama mtu amechukua msichana wa watu na bado kule kwao kwenda. Sasa anapigwa hizo mbuzi kama ni tatu, kuna kajama tatu. Mbuzi tatu na kajama tatu. Halafu kuna yule mambo ya yule msichana mamake anasema unatoa pesa za kiti hapa hapa, unaweka kama 2,000 hapa mwanzo onzo keti. Unaweka 2,000 halafu anaketi.
Pale kuna harusi, hii ni harusi. Sasa hii ndio wanachukua hivyo vitu wanapeleka. Kama haupeleka tangu juzi, maana hiyo sanduku unaipeleka kabla. Lakini saa nyingine huwa inaenda na bwana harusi. Bwana harusi sasa hii anaenda huko Samburu, Samburu ya Duruma huko anaenda kupeleka hiyo sanduku kuoa pale. Kwa hivyo hiyo sanduku ni ya kisasa Kikristo. Lakini Kigiriama kulikuwa hakuna mambo ya sanduku, alikuwa ni nguo zake ambazo yuko nazo hizo ndio ataenda nazo. Kwani
Hapo zamani kumekuwa sanduku iko. Sanduku inazawekwa pale. Sasa nyinyi watu mna siku ya kutoa kupeleka yule msichana kule kwa mume, maana kuja na yule ananunua kipande kimoja cha leso, yule kipande wale kama mjomba zake semeji za yule manamletea huyu. Zile zinatiwa mule kwa ndani ya sanduku sasa, kama vile ile masahani, mabakuli namna ile. Manaita kunosa. Kunosa. Ndo anaenda na vile vitu namna ile. Hata wengine manashika hawa kuku, manampatia msichana, haya manaita kunosa vile vitu.
sasa unajua kuna umuhimu wa vijana wafuate ile njia nzuri ya kuoa kuliko hii ya sasa ambao wanafanya. Manake hii ya sasa naona wanasema sijui ni come to stay, ile si nzuri. Nzuri ni ile uende kwa wazazi wake, ujue mahari, upatiane mahari, haya ndio muoe. Au hata kama umemchukua tayari, usimalize muda mrefu, uende ujue kule wanataka nini wazazi wake, uwapatie ili uwe naye kihalali yule msichana. Manake bila hivyo hata huko mbele mbele utakuwa heshima hauna, utakuwa unakosa heshima. Manake mtu atakuwa anasema ni mkwe wangu lakini hajanipatia chochote yule. Mkwe wangu lakini hajanipatia chochote. Sasa hii heshima inaondoka. Lakini kuweka ile heshima kulingana na mtu vile vile anakaa Ni upatiane ile mahari pale, mzazi awe ameridhika vizuri, ndio hata mkipata watoto huwa mtakuwa watoto wako sawa. Wana shida kwa ndoa, hata kama msichana ameregeshwa amekuja nyumbani, basi huwa ni lazima waitwe yule bwana na yule bibi na wale wazee wakae pale. Wakikaa pale ndio waanze kusikiza yale maneno, maanake nyinyi mlikuwa hamko kule walikokuwa wamekosana wale watu. Sasa ni lazima msikize mwanzo. Mkisikiza pande zote, mnamsikiza msichana, si ndio? Hata ametoroka kule amekuja, mnamsikiza msichana mpaka mkimpata, haya, mnamuuliza bwana, haya alivyosema bibi yako, pia bwana na yeye aongee yake, haya muangalie sasa. Sasa hata mweza waondoa, mkasema nendeni kule kando, nyinyi mkaanza kuangalia sasa. Alivyosema yule mtoto, alimsema hivi yule mtoto wetu, haya huyu akasema hivi, hapana, hapa mtoto wetu hapa yuko na makosa, kuna makosa kabisa hapa. Sasa mnaangalia yale makosa mpaka mkiwaita, sasa mnakuja mnawaambia yale makosa, mnawaambia kila mtu makosa yake, tena mnawakanya wasiregelee tena hayo maneno haya, mwashikanishe na bwanake waende. Ndaukana wa ndege, ukana wa ndege ni ukala ukihala msichana ni umurihire, kala kumurihirire be mukikosana atakalo zazhala naye kisha kunda kwenda pata kitu bule. Ndio ukifika wa mzini ukifika hao unda ukana wa ndege, maana kundapata kitu hao undokana wa ndege. Sasa ni ukioa msichana umlipie mahari, ukiwa hutamlipia mahari, hata mkikosana, hata kama umezaa naye, ukifika kule kwao, kama ndio ametoroka ameenda kwao, ukifika kule kwao hautapata chochote, maanake wewe hujalipia kitu.